Kujua haki ya Mwenyezi Mungu, haki za watu, hiyo yote ni urf. Wa'mur bil urf ni mambo mema. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya mke, haki yako ya nafsi, kila kitu. Wa a'rid 'anil jahilin, mtu mjinga akufanyia ujinga usimrudishie kwa ujinga. A'rid 'anil jahilin. Sisi tunasubiri Ramadhani, mtu akikutukana ama akikushtumu unasema inni saim. Si Ramadhani peke yake. A'rid 'anil jahilin, mtu akikwambia akileta ujinga wachana naye. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Unaweza kupita unatoka nyumbani kwako kuna usalama, mtu anakupigia simu ama text message siku hizi. Je, unajibu aje? Then sisi tuko na emotions. There are things called emotions. Na emotions ni from the heart. Na akili ya binadamu, unajua binadamu is created by the heart and the soul. Kuna emotions na kuna akili. Qur'an inaongea na akili. Ulul albab, afala taqilun, afala tatafakkarun. Je, hamtafakari? Ulul albab, wale ambao wana akili. So if you act by your emotions, ukiact na emotion yako bila kufikiria, utaact na haraka na ufanye makosa. Na binadamu is also an animal in another way. We have animal instincts. Kuna vitu ambavyo vinaitwa animal instincts, yani unyama ya watu binadamu. Mathalan in the safari, kwenye safari ya Kenya, and lions ama simba iko na territory yake. Hiyo simba ambayo iko na territory yake, simba nyingine ikiingia anafanya nini? Anampiganisha, anamfukuza, anapigana naye, naona mara mara wanapigana vibaya sana. Binadamu mara mara kuna vitu ambavyo unafikiri ni vyako, kama vile simba iko na territory na wewe uko na territory. Unaendesha gari yako kwenye traffic, uko kwenye the right line, alafu kuna mwenzako anataka kuingia, unaona moja kwa moja unapiga honi, road rage, yani unaona hii ni territory yako, mtu asiingie. Hiyo ni emotions ambazo